Zoezi la ugawaji katiba pendekezo limelalamikiwa na baadhi ya wakazi wa wilaya ya Kibaha mkoani Pwani kwa kile walichodai kuwa nakala 300 hazitoshi, kwani hazitawapa fursa ya kujua kilichoandikwa, kwani watazipata wachache. Wameiomba serikali kuona umuhimu wa kuongeza nakala za katiba ili ifikapo wakati wa kupiga kura wawe wanafahamu kilichoandikwa kwa ajili yao. Mwandishi wetu Harold Semsanga anaripoti zaidi.
Zikiwa zimebaki siku chache kwa wananchi wa Tanzania kuandika historia ya kupigia kura katiba pendekezwa, zoezi la ugawaji wa katiba hizo kwa wananchi umeanza, lakini zoezi hilo limekuwa na malalamiko kutoka kwa wananchi kwa kile walichodai nakala 300 kwa kila kata hazitoshi.
Lakini pengine serikali ifanye juhudi za makusudi kwa ajili ya kuongeza nakala hii ili wananchi waweze kupata haki ya kuzisoma kabla ya kuzipigia kura.
Serikali kwamba kuongeza ili kwamba mpaka ule wakati utakapofika wa kupiga kura ya maoni, basi wananchi wengi wao wameelewa, na kuelewa kwao itatokana na kupata hizi nakala na kuzisoma. Kwa hiyo pendekezo langu kwamba serikali ikiwezekana, kama kuna uwezekano, basi kuongeza hizi nakala kwa wingi zaidi ili kila
Ilikuwa wafanye taratibu mapema ili watu wao wameshazisoma, lakini tofauti na sasa inaonekana kwamba kipindi kilichobaki ni kifupi na vitabu vyenyewe hivi katiba ni chache, kama tunavyoona hapa zimekuja kama 300 katika kata moja.
Mwenyekiti wa halmashauri ya mji Kibaha Avidadi Mkomambo ameomba madiwani na kamati za maendeleo za kata kusimamia zoezi la
Kamati za maendeleo za kata zisimamie kuhakikisha kwamba katiba hizi zinawafikia makundi yanayokusudiwa na pia wananchi wote katika mji wa Kibaha wanasomewa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kibaha Halima Kiemba ameliona tatizo hilo na kuwataka watendaji wa kata kuhakikisha wanajipanga vizuri ili kutoa ushiriki wa kila mwananchi.
Muhakikishe kwamba mnawaeleza wananchi ukweli. Kuna tabia ile ya kusema kwamba pengine huenda pengine nyingine zikaja. Hapana, hizi kwa sasa hivi ndio tulizokuwa nazo. Kwa hiyo hizi tulizokuwa nazo tunatakiwa tuzigawe vizuri ili kuepusha malalamiko. Usije tukawadanganya watu huko tena, nyingine sijui zitakuja lini, zitakuja lini. Hapana, lazima tuwe wa kweli katika hili.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Kibaha anatoa rai kwa wananchi kujiandikisha katika daftari la kupiga kura.
Itakuja zoezi la uandikishaji. Kwa hiyo natoa wito kwenu viongozi mlioko hapa pamoja na watendaji wetu pamoja na wananchi kwa ujumla wote, muhakikishe kwamba mnaenda kujiandikisha kwa ajili ya katiba pendekezwa,